Niuliza hapo sasa.
Pastor Ezekiel.
Nimekuambia fanya venye unataka.
Young man.
Wewe.
Unaongea na nani wewe?
Unadhani ni jana?
Wapi mke wangu?
Eh?
Mke wangu yuko wapi?
Unadhani jana? Unadhani jana? Eh?
Mke wangu yuko wapi?
Unadhani jana?
Nakuuliza mke wangu yuko wapi?
Unadhani nikuulize, unadhani jana?
Mke wangu yuko wapi?
Nakufuruga. Eh?
Unavuruga nani?
Unadhani jana?
Mke wangu ako wapi?
Unauliza nani?
Wewe ndio nauliza.
Mimi ndio nakutunzia mke.
Mke wangu ako wapi?
Eh? Ndakufuruga.
Oye, mtaumizana hapa
We.
Mimi nakuuliza mke wangu ako wapi?
bwana. Mtaumizana.
Have you ever heard of Wing Universal Cloud Data Systems? Are you a SACCO, rent collection agency, benevolence group, investment group, or any other group? We are introducing to you a cloud-based management platform commonly known as
Nguni.com. Ama?
Yes, Winguni.com.
Aha.
In this platform, there is no need of investing in expensive equipment. All one needs is a smartphone, a desktop computer. The platform supports multi-currency transaction. Besides group official, members and tenants can log in to access their data. The platform is very affordable. For security and continuity, the platform transmits data backup to your Google Groups Drive every week. The platform seamlessly integrates to M-Pesa for those groups whose members remit funds via paybill number. For use and login credential, please visit www.winguni.com or send an information request email to winguni@winguni.com.
Umehakikisha? Yeah. Mr. Kasi.
Yes, sir.
Nasikia ndio huyo anakuja. Sasa
Amesema amefika wapi?
Amesema anakuja. Sijui mahali amefika. Unajua hii simu ilikuwa nini?
Unajua naweza kuambia mahali popote.
Hmm?
Naweza kuambia niko hapa stage kumbe ako town.
Zi, amesema sijui anashukishwa na motorbike ama ni muangalie. Naweza muangalia.
Naweza muangalia.
Yeah, naweza muangalia. Tusikie na yeye na Ezekiel umemwita?
Ezekiel yeye hana shida. Si ako tu ndani ya gari lake hapo, kumuita si kazi ngumu.
Amen. Hivyo. Ezekiel. Yeah, karibu. Sasa bwana. Unakuja na unasimama kwa mlango.
Bwana,
Ulikuwa wapi?
nilikuwa natuma message nyingine.
Kidogo rudisha nyuma kidogo.
Asante.
Sawa.
Asante mchungaji.
Karibu sana, umekisoma kidogo tu hapa.
Amesema
Kitabu kizuri.
Kizuri sana hiki.
Oh. Pesa ngapi hiyo kitabu?
Mtumishi. Kitabu kama hiki hatutakubali kukiuza.
Priceless.
Hiki ni priceless. Juu kimebeba kitu kizuri ambacho kinaweza saidia nafsi ya mtu. So hiki mimi sitakudanganya kinakiuza. Napatia yule mtu ambaye naona ako serious sana anahitaji kitabu, ndiye naweza nikampa kitabu kama hiki. Na nampatia free.
Wow.
Naomba niende kusoma soma kidogo maana nimeangalia juu juu kama naweza soma kwa undani.
Pastor, hiki nitakupa. Hiki nitakupatia.
Asante.
Na kuna watu walikuwa wanaitisha hicho kitabu pia. Nikaambia wakureach out. Sijui kama kuna wenye wamekupigia tayari.
Wengi sana wamepiga.
Watu wengi sana wametamani sana hicho kitabu.
Wengi wengi wanakitamani.
So naona Bwana Ezekiel mpaka anataka kununua. Ezekiel, ile vita mimi umenipiga Kisii, ningeanza kukuuzia kitabu ningekuuzia milioni 1.
Na mchungaji, ni kama huyu kijana akuji.
Kijana anakuja? Ako njiani?
Amesema anakuja.
Tumpe kitu kama dakika 5 hivi. Atakuwa amefika.
Okay.
Huyo ni kijana mwaminifu huyo. Ile njia anaongea.
Amekaakaa sana.
Lakini alisema alikuwa town.
Magari zetu hizo nasielewa hapo kwa barabara. Yes.
Labda ndio huyu. Asemaje? Oh, Buda.
Semeji.
Niaje? Karibu sana.
Young man.
Yeah.
Habari?
Salama sana.
Kidogo juu chini. Okay, sawa.
Karibu sana.
Karibu semeji.
Hapo ni shemeji yako huyu?
Ni semeji yangu.
Ah. Jana unaitwa nani?
Naitwa Fred.
Oh, wewe ndio umeongea kwa simu?
Eh, asante sana, nashukuru.
Oh, karibu sana. Wow, that's good.
Eh.
Ah,
Karibu semeji.
Sa huyu anatujulisha kwamba wewe ni shemeji yake na ametamani sana kuongea na wewe,
Mhm.
na sisi tukajaribu njia zote kujua sababu, haikuwezekana,
Mm.
na tukaona ni heri basi tukuite uje tusikie toka kwako, tusikie kutoka kwake, alafu tuone kama tunaweza tatua hii shida ambayo iko mbele yake. Lakini mimi niko na uhakika kwamba hii ni shida ya kuisha.
Nasonga songa mbele kidogo hivi. Kwa sasa hivi
Mm.
huyu bwana Ezekiel hawezi kaa shemeji yangu. Kulingana na matendo yake, si mtu wa kukaa naye shemeji.
Sasa hebu nikuulize young man, unasema wewe kama shemeji yako na bado talaka haijapeanwa. Dada yenu ama dadako pamoja na watoto labda waja and by the way, sijaelewa ushemeji unatokea wapi? Juu mi bado nakupeleka mahali pengine, labda wewe ni mahali pengine.
Ushemeji umetokana kwamba bwana Ezekiel amekuwa na mahusiano na dadangu.
Yupi huyo?
Daniela.
Wewe ni ndugu yake Daniela?
Kabisa.
Mdogo ama mkubwa?
Daniela ni mdogo wangu.
Oh,
Eh.
Ezekiel ulikuwa unamjua huyo hivyo?
Nimemjua kwa picha tu, maana Daniela alikuwa ananionyesha yeye.
Eh.
Hatujawahi juana hivi kuongea sana moja kwa moja.
Eh. Sasa wewe umesema kwa sasa hivi Pastor Ezekiel hafai kuwa shemeji yako, unamaanisha nini?
Kenye kimefanya niseme hivyo, jana nilikuwa nahitaji, kuna ufafanuzi nilikuwa nahitaji kutoka kwake, maana kuna story imekuwa ikitembea, na baada ya hiyo story kuna message dadangu alinitumia ambayo haikunifurahisha.
Mhm.
Sasa nikaamua nikutane na Ezekiel, tuelezane kinagaubaga.
Mhm.
Lakini katika hiyo harakati vurugu yenye alitoa,
Mm.
hafai kabisa
Alitoa furugu kwako?
kabisa, mpaka tukapigana.
Eh?
Eh, ndio maana si ndio, hata ningejua mumeniitia yeye singekuja huku.
Mkapigana na shemeji yako?
Kuna bahati sana hukusema, juu ningejua singekuja, huyu si mtu wa kuongea naye.
Sisemi jambo.
Mchungaji, mimi leo niko hapa nimenyenyekea sana kwa sababu ya ile maumivu ambayo niko nayo, na nyinyi nyote mimi nawaheshimu. Wewe ni mtumishi wa Mungu, na huyu hata kama siku mingi amekuwa akinifuatafuata mambo yangu sana, maana hata yeye alikuwa against Daniela. Kwa sasa hivi vile anasikia Daniela yuko, sijui kwake kama anafurahia au anasikia roho yake, lakini siwezi nikajua. Lakini bado mimi sina Shida na yeye. Na ile kitu mimi ningesema mbele yenu nyinyi nyote ni ile ya kwamba kitu ya kwanza naomba msamaha kwa shemeji yangu, maana
Achia hapo, achia hapo, achia hapo. Usiniite, usitamke jina shemeji. Nimekwisha kukataza.
Okay, ungewacha nimalize kuongea ndio utanijibu.
Ah, sitaki hiyo jina shemeji, ndio sitaki. Shemeji ndio sitaki.
Shemeji, nasema ya kwamba nisamee, nilikukosea.
Pastor Ezekiel, Pastor Ezekiel na young man, naomba tu umpatie tu nafasi aongee tu, akimaliza alafu unaweza ukakanusha kila ambacho hutaki kutoka kwake. Tumeelewana?
Ya, ile ningesema kwa sababu nawaheshimu nyinyi nyote, ile ningesema ya kwamba shemeji, pole kwa yale yote yalitendeka jana.
Sawa.
Na mimi nilikuwa kwa mahasira zangu, tulikuwa tumekosana na sister yako hiyo usiku, so niliamuka nikiwa na stress zangu. Wakati nimekuwa pale nilikuwa bado nilikuwa na stress, so na sijui ni nini ilitendeka jana mpaka nikakukosea heshima. So ni ile mimi ninge request ya kwamba unisamehe sana. Alafu ile nilikuwa nahitaji sana, nilikuwa nahitaji unisaidie ni ile ya kwamba mimi nataka kujua mahali Daniella yuko, maana Daniella mimi nampenda, ni sister yako, nampenda, na najua ubaya inaweza onekana sahihi, lakini kuna mazuri mbele, na nampenda na shemeji, tutasonga mbele na wewe na tutazidi kujuana kwa uzuri na heshima tena haitakuwa imeisha kwako. Nita maintain heshima yangu, nitakuheshimu. Ile nilikuwa naomba tu wewe ukaweze unielezee au tuelezee hapa mahali penye kuna Daniella yuko pande gani. Hiyo nitakuwa roho yangu itakuwa imetulia na sitakuwa na okay, hata kama nilikukosea usikubali sana na mimi niumie moyo wangu au niwe na stress sana. Unaweza nisaidia hiyo pande. Asante mchungaji, nimemaliza.
Umemaliza kuongea
Nimemaliza.
yote?
Hiyo ndio ilikuwa
Sasa acha nikurudishe nyuma.
naongea hiyo ya msamaha, na nikawa nataka kujua mahali penye Daniella yuko.
Acha nikurudishe nyuma. Ungejua yote yangekupata jana, ungefanya kitu ulifanya.
Na regret sahi.
Endelea kuregret. Endelea, sababu hiyo ndio kitu ulikuwa unataka. Wakati nilikuambia nimekuja hapa kwa upole tuongee, ulijiona sasa wewe ndio unajua. Ukasema mimi ni kijana mdogo, hakuna kitu tutaongea tuelewane. Madharau yako ilinifikisha mahali mpaka nikaona hakuna mahali tutapelekana. Na nilijaribu kukuambia story itafikia wazazi, lakini ulijifanya wewe ndio mjeuri sana kwa kusema kwamba hata ifike utajua venye utaongea na wao. Lakini kwa sasa hivi nakuhakikisha kwamba hii story yote imefikia wazazi nyumbani baada ya kitendo ulifanya, washajua. Na saa hivi venye tunaongea hivi, Daniella yuko kwetu nyumbani, na akiwa huko nyumbani story yako ishajulikana. So mimi na wewe hakuna kitu tunahusiana. Ulijifanya wewe ndio mjeuri, wewe ndio mjua mengi. Kamba ndio hiyo, kimbia. Kamba ndio hiyo. Na huwezi kuja kurudi nyuma kuniomba msamaha baada ya kufanyia dadangu kitendo chenye ulifanya, na mimi mwenyewe ukarudie kunifanyia hiyo kitendo, alafu kuje kujipretend hapa ati unaniomba msamaha. Msamaha wa nini? Wa nini? Unaomba nani? Naongea na wewe. Ongea na venye jana ulikuwa unaongea. Ongea.
Wewe ndio umesababisha Daniella aende.
Wewe ndio umepigia wazazi.
Mimi mwenyewe. Si nilikuambia ukaniambia fanye venye unataka. Nimekuonyesha kwamba na mimi nimetosha. Nimekuonyesha. Ulikuwa unataka nikuonyeshe na ushaiona.
Sasa wewe unaniambia Daniela ameenda.
Samani,
Hayuko.
Mchungaji,
naomba msamaha kidogo, naomba msamaha kidogo. Kuna kitu nataka kutuma na kinaweza kikatoa kelele kidogo kupitia kwa mtambo. Naomba endeleeni kwa upole, lakini nikiweka msishangae. Sawa sawa.
Sawa, endelea.
Hakuna kitu.
nakuuliza hivi.
Hata sitaki uniulize.
Nakuuliza hivi.
Endelea.
Wewe ni mwanaume. Huwezi mezea maneno tu angalau ujue ni nini what next.
Nimezee leo, nimeze ya sistangu, finally ukuje kutuangamiza familia. Hiyo ndio ulikuwa unataka. Hiyo ndio furaha yako. Shafanyia dadangu venye ulifanya.
Kwa hivyo wewe na Daniela mmekuwa mkinifuatafuata, sasa mmefanya maneno yenu mmemaliza, kwa sababu hii communication yenu na Rosie haikuwa kuanzia jana.
Harusi ameingilia wapi tena?
Nini, sorry. Pole. Hii communication yake na Daniela haijaanza jana. Kwa hivyo wamekuwa wakiongea. Eh? Wamekuwa wakiongea hii story. Kwa sababu vile naona hii story imeenda kama hiyo juzi. Tumeongea na wale vijana wengine. Tukakosana na yeye. Immediately amepigia huyu, hakupigia wazazi. Unaona? Hivyo anamaanisha kwamba kuna vitu wamekuwa wakifanya na huyu. Kwa sababu hata gurudumu ile ilipotea kwa gari yangu, basi hawa watakuwa wahusika.
Si
Tunapeleka wapi gurudumu?
Unaona?
ulisema ni side mirror nilipotea.
Side mirror ilipotea hapa.
Aha.
Kwa boma nje, spare ya gari iling'olewa.
Eh, eh, eh.
Unaona? Side mirror ni hapa. Ni hapa nje nikikuja kwa hiyo ofisi yako.
Sababu wa haya ni makubwa tena.
Unaona?
Sasa wewe unaona ni kama kulikuwa na mpangilio kati ya hawa kuja kukupora hayo mali yao.
Kwa sababu huyu vile ananiambia hii kitu vile imeenda inaenda spidi namna gani? Hiyo kitu hata wewe angalia. Tumekosana naye juzi. Jana ndio hiyo. Story imefikia wazazi, ameenda nyumbani. Hiyo ni spidi gani? Utaniambia ukweli mahali Daniela yuko.
Ah, hiyo ndio ukweli nimekuambia.
Leo mimi niko roho safi, wewe ni shemeji yangu.
Hakuna kitu utaniambia. Sitaki, nimekukataza hiyo jina ushemeji, sitaki.
Naomba uniambie.
Kaa na hiyo ushemeji wako, sitaki. Hiyo ni kitu nataka uelewe kwamba sitaki na sitaki na sitaki. Umesikia nimerudia mara ngapi? Ama nikuongeze ingine nikuambie sitaki.
Sikia kijana nikwambie.
Hiyo ndio sitaki.
Daniela yuko wapi?
Dani, si lazima ujue, nishakwambia kwa nyumbani.
Wewe ndio umesababisha mke wangu aende.
Jana ulijifanya.
Wewe ndio umesababisha mke wangu aende.
Si ulijifanya wewe ndio mwanaume, wewe ndio mtu wa mengi.
Nimejifanya nini?
Ulijiinua ukasema fanya venye unataka.
Nimejifanya nini?
Ulisema tutatushikanisha tugonganishe hivi, hiyo ndio nataka nione.
Sasa nakuuliza, wewe una shida gani na mimi? Mimi ni sawa ikosana na wewe?
Jana ulifanya nini? Ama jana ilikuwa sitaki msamaha wako, sitaki.
Na kama saa hii mimi nimekuja na nimekuomba msamaha, hujaona hiyo msamaha ambaye mimi nimefanya?
Kaa nayo, ungejua ungefanya.
Mimi ninakuuliza Daniela ako wapi? Maana ni mke wangu.
Hiyo hakuna kitu naweza niuliza hapo sasa.
Pastor Ezekiel.
Nimekuambia fanya venye unataka.
Young man.
Wewe.
Unaongea na nani wewe?
Unadhani ni jana?
Wapi mke wangu?
Eh?
Mke wangu yuko wapi?
Unadhani jana? Unadhani jana? Eh?
Mke wangu yuko wapi?
Unadhani jana?
Nakuuliza mke wangu yuko wapi?
Unadhani nikuulize, unadhani jana?
Mke wangu yuko wapi?
Nakufuruka. Eh?
Unafuruka nani?
Unadhani jana?
Mke wangu ako wapi?
Unauliza nani?
Wewe ndio nauliza.
Mimi ndio nakutunzia mke?
Mke wangu ako wapi?
Eh? Ndakufuruka. We.
Mtaumizana hapa
Mimi nakuuliza mke wangu ako wapi?
Unauliza nani?
mtaumizana bwana.
Mke wangu yuko wapi?
We, we, we.
Eh?
Director.
Wewe unaongea na nani?
We.
Eh?
Waache.
Eh? Mke wangu yuko wapi?
Unauliza nani? Nani anakutunzia mke?
Mke wangu ako wapi? Ako wapi mke wangu?
Nashindwa kutunza unakuja kuniambia
Na jueni hii ni ofisi
Nakuuliza
nikutunzie.
yangu.
mke wangu ako wapi?
Jueni hii ni ofisi yangu.
Unauliza nani?
Eh?
Unauliza nani?
Mchungaji, huyu kijana ananiambia nini?
Jua hii ni ofisi yangu.
Huyu kijana ananiambia nini?
Pastor, ingejua hii kitu
Eh?
Nimewapa heshima,
ungeninunulia.
Mke wangu ako wapi?
mtulie kwa ofisi yangu.
Nakuuliza mke wangu ako wapi?
Unaniuliza kama nani?
Eh? Mke wangu yuko wapi?
Unaniuliza kama nani? Mimi ndo nakulindia bibi.
Leo utanipatia au utatoka hapa kama
Sikupei, sikupei. Hakuna usi
wewe. Unaongea na nani wewe?
si jana, si jana, si jana.
Mke wangu yuko wapi? Eh?
Mchungaji, hao wataumizana hapa.
Nakuuliza mke wangu yuko wapi?
Nini?
Eh?
Wachana hao.
Mke wangu yuko wapi?
We.
Wachana hao.
Wewe nakuuliza mke wangu yuko wapi?
Sikuambii, si jana, si jana.
Nakuuliza mke wangu yuko wapi? Eh?
Si jana.
Sawa, sawa, wacha ishie hapo, wacha ishie hapo tafadhali, wacha ishie.
Mke wangu yuko wapi? Nakuuliza mke wangu yuko wapi?
Unauliza kama nani?
Yuko wapi?
Unauliza kama nani?
Mke wangu, mke wangu.
Hebu achia hapo.
Eh? Mke wangu yuko wapi?
Achia hapo sasa. Sawa.
Eh?
Hii ndio heshima unasema?
Kwa nini?
Hivyo ndio umezaa.
Hata toka hapa kama hakuna mke wangu hapa.
Sikwambii.
Sasa fanya hivi kwa kupatia heshima ofisi yangu, achilia huu mkono, achilia, achilia.
Ameenda wapi? Eh? Wewe nataka mke wangu. Hautatoka hapa.
Keti hapa wewe,
Hautatoka hapa.
na wewe keti hapa, keti hapa. Hii ni mara yenu ya mwisho kusimama, na mkisimama tena kwa ofisi yangu siwataki. Mkisimama tena kwa ofisi yangu sitaki. Hii ni mara yenu ya mwisho.
Hawa watu, mtumishi, wananikwe.
Nisikize kwanza, naweka sheria. Ngoja niweka sheria sasa, naweka sheria. Hii ni mara yenu ya mwisho kunyoshana mwingine mkono. Utakaponyosha mkono kwenda kwa mwingine vile umenyosha hivyo, mambo yenu nayafungia hapa hapa na mnatoka mnaenda.
Lakini mchungaji, mbona mimi nimeomba msamaha?
Heshimu hii ofisi. Hii ofisi iheshimu. Watungesikiza akupatie reason why hataki
Uone huyu kijana ananikosea heshima.
huyo. Kwanza wewe wanaweza kusema unawakosea heshima. One, kwa sababu vile mmefanya mambo.
Sasa wewe utaoa huyo sister yako? Utaoa yeye?
Hebu sikiza sasa, ni tulia. Tulia sasa, sisi ndio tunaongea sasa, sio nyinyi. Wakati mlileta haya mambo yenu kwetu, mliyaleta mkijua ya kwamba sisi ndio tutayatatua na tutawasaidia kuyatatua.
Hatatoka hapa kama hakuna mke wangu.
Yule ni sister yake pia. Ni sister ya huyu. Na huyu anaweza akasema ya kwamba yule ni sister yangu, utamuona. So kile kitu kikubwa hapa nataka mkae mkijua ni kwamba hatutaki furugu. Kabisa kabisa hatutaki furugu. Shida yako ni gani na huyu?
Shida yangu aka ndio kamechochea mke wangu ameenda.
Aka.
Na tuliweka sheria, usinyoshe mwingine mkono.
Ni sawa mchungaji. Hii kitu ndio imesababisha mke wangu ameenda. Unaona? Jana kimekuja kikiwa na kimbelembele, eh? Mpaka mke wangu ameenda.
Unataka nini kikitu kikusaidie? Kikitu. Mbona unauliza mahali mke wako hapo kwa kikitu? Ushaiona kitu kikiongea?
Leo sijui utamtoa wapi.
Simuleti.
Ndio utoke hapa.
Simuleti.
Sasa nimekuuliza, wewe ni mke, wewe ni mume wa sister yake.
Yes.
Huyo ambaye unamuita mke wako ni sister ya huyu. Huyu amekuhakikishia mke wako hako kwao, ama si hivyo?
Ako nyumbani kwa wazazi.
Ako nyumbani. So ni majukumu yako wewe mwenyewe kama mwanamume. Toka nenda kwa wazazi, waambie nimekujia mke wangu. Wazazi wakusikie, waeleze, wakukubalie, utoke na mke wako. Lakini usisahau kuambia huyo ni mke wa pili. Usisahau kuambia hilo. Juu usipowaambia wakati watakapokuja kujua ya kwamba pako tena mwanamke mwingine anaitwa Rosemary, hapo ndipo uhusiano wako na huyo ambaye mnamuita Daniela utakuwa umeisha.
Mimi nataka Daniela tuongee na yeye, maana sitaenda kwao kama hatuongei na yeye.
Sasa
Nitajuaje wao wamefikiria nini kuhusu mimi?
njia nzuri ya kumpata Daniela, muendee kwao.
Waniue.
Sasa wewe unataka unajua ile njia unawashuku kwamba watakuua. Jamani, umetumia jambo lingine nzito. Kweli ile njia unapeleka ukijana, ukienda kwao atakutandika.
Mwambie ukweli.
Huu ndio wakati ambao ni mzuri nafaa kutengeneza uhusiano mwema kati yako na yeye.
Mwambie ukweli.
Yeye awe ndiye ambassador kwako. Na hao wako na wasiwasi watakupatia sister yao ukuje kuua.
Already ameanza kumuua. Ameanza.
Wewe unaongea na nani?
Ameanza.
Juzi nimesikia jambo lingine. Hebu Pastor Ezekiel, ngoja sikia kidogo. Juzi nimesikia hapa nikipita, mama mwingine anaambia mwingine, wewe acha kuniletea mdomo, nitakuitia Pastor Ezekiel. Unajua mimi nilikuwa nadhani wanasema Pastor Ezekiel wa Mombasa. Labda fujo ndio hiyo wanaonanga hii. Na huenda wakawa ni majirani zako.
Unajua mchungaji, wacha nikwambie. Hii madawa Rusi ananitegea ni kama anataka niuawe.
Madawa tena. Ai.
Kesho utakuja kusema Daniela anakuwekea madawa. Ile njia naona unataka kuipeleka hapo ndipo mahali una. But Pastor Ezekiel, you can make it.
Mchungaji, nakwambia hivi. Ile madawa Rosi ananitegea. Ile madawa anaenda kwa waganga usiku na mchana. Amedanganywa, anataka kuniua.
Si madawa, ni maombi.
Ndio imenifuruka, ndio imenatufuruka na Daniela. Ndio inatufuruka na Daniela aende kwao, wanienda kuniua huko.
Haya ni maombi yanafanya kazi.
Kuna wimbo unasema sio uchawi, ni maombi.
Ni maombi.
Ndio hiyo sasa.
Wewe wacha nikwambie, wewe wachana na maneno yangu.
Na sielewi.
Ni ukweli.
Wacha nikwambie, wachana na mambo yangu wewe.
Okay.
Wachana na mimi.
Lakini
Mimi sijaongelea kuhusu wewe.
Ngoja na achana na huyu kwanza, kitu nataka kujua kwanza.
Wewe wacha kuninyamazisha.
Mumeniitia nini huku?
Okay.
Mumeniitia nini?
Okay. Mimi unajua mliingia kidogo tu hivi, vurugu ikaanza, sikupata nafasi.
Sio hivyo mchungaji. Huyu kijana ako na kimbelembele sana.
Nilisema tusinyoshane mikono.
Mimi ningejua unaniitia huyu singekuja.
Wewe wachane kuniona niongelesha nini?
sawa ni hivyo. Sasa mtu akirusha mkono ama mguu ni mimi atakanyaga.
Pastor Ezekiel, ni mara ya mwisho.
Tutulie basi.
Jamani, unaweza ukatoka uende.
Pole pole mchungaji.
Ningejua mnaniitia hii furugu singekuja. Na nilikuambia ni mimi ni mtu niko busy kila wakati. Kama saa hii ni kazi yangu nimeachia kwa njia. Nimekimbia hapa kwa heshima yako. Lakini kama hii ndio mambo umeniita kuja kuniona hapa, ni heri tu nitoke niende niwaache venye mnaongea mnataka.
Pole mchungaji.
So huyu ambaye anaitwa Pastor Ezekiel, and by the way ni mchungaji, ni pastor.
Mchungaji, si huyo anauanga wa shirika kwa kanisa.
Ndiye mume wa Rosemary.
Ni kejeli tu.
Ndiye mume, nisikize hapa, mimi ndio nakueleza sasa. Ndiye mume wa Rosemary na ambaye mke wa pili wake amemleta anaitwa Daniela. Leo imechance ikawa kitu kingine kizuri, wewe upo hapa kuwa nduguye Daniela. Sasa analia kwamba alimpiga Daniela slap mbili kwa nyumba, Daniela akatoka akaenda. Na hivi sasa hajui mahali Daniela alipo. Jana ndio mkapatana mkapigana. Leo mmekuja hapa, kama sisi hatungekuwepo mungepigana tena. So alichokuitia haswa ataka umwambie mahali Daniela ako. Pastor Ezekiel, umeambiwa vizuri Daniela ako kwao. Na je, umeienda kwao? Unajua kwao ama unataka direction?
Mchungaji. Mchungaji. Wewe huoni shetani ananianda mimi.
Na usimkaribishe, mkatae, mpinge, naye atatoroka. Biblia inasema hivi.
Rosi ananiendea kwa waganga kunihangaisha hivi.
Wacha kuingiza Rosi hapo.
Rosi ananiendea kwa waganga kunihangaisha hivi.
Wacha kuingiza Rosi hapo.
Ananihangaisha hivi kweli?
Hebu toa hiyo kofia. Toa hiyo kofia. Naona pako na shida na kofia.
Mchungaji wacha. Mchungaji wacha.
Toa kofia.
Rosi ananihangaisha hivi. Rosi ananihangaisha.
Sasa hebu tuangaliane mimi na wewe.
Rosi ananihangaisha hivi na madawa.
Rose hayuko kwa hapa.
Sitampata Daniela.
Daniela umeambiwa ako kwao.
Kama sitampata Daniela hakuna majibu nitapata mazuri kwenye hiyo ofisi.
Daniela ako kwao.
Hautanisaidia kupata Daniela.
Daniela ako kwao. Si ulikuwa unataka ujue mahali yako? Wewe umeambiwa Daniela ako kwao. Sasa wewe fanya hivi. Nenda, wazazi wako si wako. Nenda ukabeba wazazi wako, ukabebe ndugu zako, ukawaambia nipeleke ushemejini. Ukaenda na wao mpaka kwa mashemeji zako.
Akuja akiwa amewaambia kwamba tushapigana. Akuja akiwa ashawaambia kwamba furugu imehappen.
Hakuna vile sitaenda huko. Hakuna vile nitampata.
Daniela we ako kwao. Sasa ongea vizuri na shemeji yako, yeye aenda amlete basi.
Anaenda na vitu yote ya harusi tumefanya, tunapanga, tumenunua kila kitu. Hiyo gharama yote italipwa na nani? Mali yangu inaenda hivi na maji nikiona.
Hicho ndio kitu ulikuwa unataka.
Sio kofia bro.
Hiyo ndio kitu ulikuwa unataka.
Wachana nitoe hiyo na hiyo kitu.
Okay, sawa.
Hata hakuna haja ulie.
Sawa.
Isha happen, hata hakuna haja ulie.
Acha na kuniongelesha.
Hata nyumbani. Sioni hata akikuja ita happen aje. Juu babangu hapendi mtu anacheza na mtoto wake.
Na hii story ashajua. Hiyo siku ukikuja labda usimwambie eti unakuja juu unaweza kukuta amekungoja na panga kwa gate.
Wacha tuachane na hiyo story. Maana naona sitasaidika.
Enda.
Wewe, wacha nikwambie.
Usini point. Usini point. Usini point.
Wewe kijana.
Usini point. Na umpati. Narudia nikisema umpati. Umpati.
This is my prayer that the Lord has answered our prayers.
Umpati.
Mlijuana naye lini?
Huyu
Mara ya kwanza kuonana ilikuwa lini?
ilikuwa jana.
Na mkapigana.
Na tukapigana.
Leo ni mara ya pili.
Leo ni mara ya pili na tumepigana.
Na mmepigana.
Hatuendi mbali na yeye.
Sasa hapa we are winning. We are on the winning side. Nini kimebaki? Sisi tunamchukia dada yenu. Tunampenda dada yenu sana. Lakini alikuwa ameanguka mahali pabaya. Ikiwa hii ndio tabia ataenda kuonyeshwa kwa nyumba.
Hata mimi nimekataa. Hii nakataa kwa mapema. Ndio maana nataka kusimama imara kwamba hawapatani na yeye.
That guy is a married man.
Yeah, sitaki wakutane na yeye tena.
10 years relationship ama marriage. Dada yako alikuwa ameenda kuharibu. Sasa unaona, si ati tunacheka juu ya tunafurahia. Mama, ni kwa sababu ningependa huyu akutane na Rose. Ndio uende ukaambie dadako Ezekiel ni nani. Rose atakuelezea kila kitu. Mi imenifanya kutoka hapa mpaka Kisii juu ya Rose. Kila mtu anapenda Rose. Kama wewe si utaoa ama umeoa? Kama umeoa ama hujaoa, wewe upate mamako babako wote wanapenda mke wako, wewe unasemekana umekosea. Hao watu wote watakuwa nakuchukia, wewe ndio utakuwa na kasoro, si ndio?
Wewe ndio utakuwa na kasoro.
Kwa hivyo huyu bwana nafikiri kuna roho za zenye hazieleweki.
Huyu ni kama amerogwa.
Mimi sitasema amerogwa, lakini kuna roho hazieleweki ziko ndani yake zenye zinahitaji tu kupanishiwa.
Huyu.
Rose alisema huyu ni wa kuondokea, ila nafikiri mchungaji hapa na wachungaji wenzake, na pia are you a believer?
Yeah.
Kama wewe ni believer basi enda ufuatilie hii story mzuri ndio uone vizuri vile Rose yale yote amepitia kwa sababu ya Ezekiel, mahali wamefika, dadako naye anataka kuingilia kwa marriage yao. For real, haingeweza kuwork. Even if ingekuwa ni mimi, singe support. Although in this case nafaa kuwa katikati, nasikiliza Ezekiel na kusikiliza, nasikiliza yule mwingine, but at the same time hatuwezi angalia mtu akiumia ama akihangaika na tunafurahia, si ndio?
Yeah.
Yeah. Ni hayo tu, sijui mchungaji kama kuna maneno mawili matatu ya kumalizia ama uko sawa.
Ni mimi lile jambo ambalo nikiambia kijana yangu, nendo caution your sister ya kwamba mahali ambapo anataka kujiingiza si mahali pazuri, ni mahala pabaya. Na mwambie hivi, haya mambo yote yametendeka, si eti yametendeka kwa sababu watu hawampendi, watu wanampenda. Watu wamemwombea sana asije akaanguka katika mtego ambao si mzuri. And that is why God is unfolding the hidden secrets, zile ambazo zingekuja kumpata baadaye kama nyakati zimeenda mbali. Caution your sister, mwambie mahali anataka kuingia si mahali pazuri. Na director, mimi nilikuwa naomba hivi, kuna jambo hapo umelitamka ya kwamba huyu wapatane na Rosemary. Hata mimi ningependa sana sana Rosemary aje asikie kiambacho kinachoendelea, na yeye atakupatia taarifa kamili ukampelekea sister, kwa sababu sister anaweza kuwa na kiburi na ajui hiyo kiburi kitampeleka wapi, mwisho kitamwangamisha.
Okay. Hiyo nao ni ukweli.
Itakuwa vyema sana.
Halafu unajua dada yako mimi nikimwangalia bado she's young. Anaweza kuwa mkubwa lakini bado mi kwangu ni mtoto. Kwako ni mtoto.
Eh.
So you be an example to her. Mguide. Muoneshe hapa ni pabaya. Msifurahie kwa sababu ameenda kwa mali. Mali wealth huisha.
Uhai ndio kitu ya maana. Kama amepigwa kofi na hajamaliza mwaka, ni mwaka ama hata mwezi.
Miezi, hata mbili haijaisha.
Hawa watu hawajaona muda mrefu.
Hata mwezi mmoja hajakaa pale kwa ile boma. Sasa ile nyingine yenye alikuwa amemkombolea nyumba hiyo sasa hatuwezi count, si alikuwa amejificha. Sasa this time round ameionyesha hajamaliza month. Na hiyo ndo true colors yenye nani anaishi kuzungumzia hapa kila siku. Rose. So this guy muombe. Mimi pia ningetaka sana kuona Ezekiel akiwa ameokoka vizuri, ile ya ukweli, na anaamini Mwenyezi Mungu. Sawa. Sina kitu kingine cha kusema, labda kuna kitu cha kusema?
Sina kitu ya kusema.
Asante.
Bali ujumbe nitafikisha.
Asante sana.
Nashukuru.
Acha.
Ningeomba niwaache kidogo sababu ninao kazi ya kufanya.
Karibu sana.
Nashukuru.
Wewe tunakuombea mema.
Haya.
Na uchunge msikutane hapo nje.
Asante.
Tutalimana tu, mtasikia tumelimana.
Eh?
Hiyo tutamalizia. Mtakuja labda mmoja wetu aende mochari ama polisi. Nashukuru.
Karibu sana bro.
Haya.
We? Mhubiri.
Ni makubwa haya.
Eh?
Ni makubwa haya. Lakini sisi hatufai kulalamika. Tukiona mambo yakitendeka hivyo, tunafaa tunamshukuru Mungu, alafu tunaile kazi ambayo tumeifanya ni nzuri. Kwa sababu sisi haja yetu tulikuwa tunataka, hatutaki kupatiana this is what you are supposed to follow, but we give them guidance, alafu wa follow, waone hapa ni pazuri, hapa tulipakataa si pazuri, waamue kutoka ndani ya mioyo yao. Sisi tunafuatilia hapa. Na hivyo hivyo naona saa hii Ezekiel atakuja kurudi laini, kwa sababu naona saa hii ameona amechapwa mara mbili na shemeji ambaye hajaichapa kutoka
Kwa kina Rose.
kwa kina Rose. Amechapana na shemeji mara mbili, hajaenda kwa msichana, ameogopa kuenda pale nini kita happen, lakini kwenda kwa kina Rose mlango umefunguliwa. Sasa hapa ndipo mwanaume atafikiria naone hapa nilikuwa nimepotea, acha nirudi katika njia iliyo halisi.
Lakini kitu naweza sema, sidhani kama kwa kina Rose ameenda vizuri saa hii venye amewakisha moto. Kwa sababu ulisikia kuna ndugu ya Rose anangoja tu.
Afike.
Anangoja tu asikie, yani dadake amwambie hebu ni nasikia akona, unajua wale ni mavaite.
Wala anasema nitakulima, alikulima kitambo.
Wale.
Malizana na wewe.
Anyway, mchungaji, acha tumalize hii maneno hapa.
Nilifurahia sana.
Mimi nimeshukuru zaidi.
Hata ingawa ulikuja kama niko busy busy leo yenyewe nimekuwa busy kidogo.
Hiyo naelewa.
Lakini siku zingine ndio maana unaona vitu vyetu viko tu hivi. Siku zingine lakini tusipokuwa busy kazi itafanyika aje?
Kazi itafanyika nini?
Itabidi.
Utasaidia akina nani?
Kweli.
So, tunashukuru sana, na kama uko pale unataka namba ya mchungaji nitapin pale chini. Alafu another thing ni mchungaji anapeana namba ili upate kusaidiwa wewe, si mtu mwingine. Kwa hivyo alisema ama labda wakumbushe. Alisema usipeane, usianze kuuliza oh Ezekiel amfanye hivi afanye hivi. No, that is not your business. The business ni wewe mwenyewe, ile shida uko nayo. Na so far so good, nimepokea kama simu 10 hivi. Watu wamesaidika. God bless.
Furaha yangu hiyo. Furaha yangu hiyo.
God bless. There's a fan alisema kitu, lakini tutakusurprise. You know what I mean wewe, mahali uko hapo.
Karibu sana.
So cheza kiwewe. Asante. One Kenya.